Maeneo ya uzalishaji wa mbegu kama nilivyoeleza awali, tunashukuru kwa juhudi zinazofanywa na wizara tumeweza kuongeza maeneo ya uzalishaji wa mbegu, na maeneo haya yalikuwa kwa kweli ni machache. Sasa hivi tumefikia takriban maeneo kama 14, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri amejaribu kutoa maombi kwenye halmashauri mbalimbali kuongeza maeneo ya uzalishaji mbegu. Haya maeneo ya hekta maeneo 14 na jumla ya hekta takriban 15,000 tu, lakini mahitaji ya mbegu yaliyoko sasa hivi ni makubwa. Sasa hivi tuko kwenye uzalishaji wa tani takriban hatujafika tani 70,000 kwa nchi nzima, lakini mahitaji ya mbegu yanakadiriwa kufikia tani 300,000 kwa mwaka. Na ili uweze kuwa na tani 300,000, hayo mahitaji ni tunatakiwa tuwe na angalau hekta kuanzia 150,000 mpaka 200,000. Maeneo yote tukijumlisha uzalishaji wa mbegu hayajafikia hekta 30,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna uhitaji wa maeneo makubwa kiasi gani. Lakini kwa nini tunahitaji maeneo makubwa? Tunahitaji maeneo makubwa kwa sababu uzalishaji wa mbegu unahitaji kitu kinaitwa isolation distance, yani eneo la utengano kati ya mbegu na mbegu. Kwa hiyo na sio sisi tu, wakala wanafanya kazi kwa karibu sana na private sector, na takriban katika hizi hekta 15,000 ninazosema, asilimia 25 inatumiwa na private sector. Na kwa nini wanakuja kwenye maeneo ya wakala? Kwa sababu hawapati maeneo sahihi kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Ili uwe na uzalishaji mzuri wa mbegu, lazima uwe na eneo kubwa linalokuruhusu wewe kutenganisha mbegu na mbegu, lakini sio tu kutenganisha mbegu na mbegu, kutenganisha mazao ya wananchi na mbegu. Kwa mfano ukiwa na alizeti, mimi kwa mfano mwenye mbegu nataka nizalishe mbegu za alizeti, natakiwa kilomita kuanzia 1.5 mpaka 5, inategemea na nature ya shamba, kusiwe na alizeti nyingine. Sasa ukisha kuwa na mbegu shamba la alizeti, alafu jirani wa shamba lile akazalisha alizeti yake ya kukamua mafuta, tayari huwezi kutumia lile shamba kwa uzalishaji. Hivyo hivyo kwenye mahindi na mazao yote, lazima kuna eneo la utengano. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, lakini sio hivyo tu. Tunaposema nchi inatakiwa iwe na usalama wa chakula, cha kwanza lazima iwe na usalama wa mbegu. Na ili uwe na usalama wa mbegu lazima uwe na maeneo ya kuzalisha mbegu. Kwa hiyo angalia sasa hivi jinsi miji inavyoongezeka, maeneo bora ya uzalishaji yanavyojengwa. Kwa hiyo miundombinu ya ujenzi imekuwa ni mikubwa kiasi kwamba maeneo ya uzalishaji wa chakula yanapungua. Kwa maana hiyo ndio maana sasa nikawa nasisitiza pale kwamba angalau serikali itusaidie, angalau kuwe na maeneo ambayo yanatengwa kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Ni kweli mashamba haya ya serikali mengi yalikuwa hayana hati. Kile kitendo cha kutokuwa na hati na mengi yalikuwa hayajaweza kutumika vizuri. Kwanza kwa nini? Kwa sababu wakati ule mahitaji ya mbegu yalikuwa madogo, lakini pia uwezeshwaji katika yale mashamba ulikuwa pia mdogo. Kwa hiyo yale mashamba yakavamiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa hivi mashamba yanatumika na tunakazana kuyatafutia hati ili yaweze kumilikiwa kisheria. Sasa yale yaliyovamiwa ndo tunaingia kwenye migogoro, na tunashukuru serikali za wilaya na mikoa kwa maeneo yanayotuzunguka wanatusaidia kwa karibu, lakini lengo letu ni kupunguza ile migogoro. Nikitolea mfano wa shamba letu ambalo ni la pili kwa ukubwa la Msimba, tayari tumeshapoteza ekari 1,000 ambazo zimerudishwa kwa wananchi kwa ajili ya matumizi ya chakula, mashamba na ujenzi pia. Lakini tuna shamba letu la Arusha ambalo na lenyewe nimeliongelea kwa sababu tayari tushaligawa kwa kiasi kikubwa katika maeneo mbalimbali watu walikuwa wamevamia, kwa hiyo wakaachiwa yale maeneo. Lakini sasa hivi kuna maombi ya njia. Kwa mfano njia iliyoombwa kutoka kwenye shamba ipite katikati iende kwenye kiwanda cha ngozi, kiasi kwamba tunaona bado kiwanda cha ngozi kina uwezo wa kutumia barabara ya pembezoni kuweza kufika, kwa sababu unapopasua shamba la mbegu katikati tayari unatoa eneo kubwa sana ambalo litakuwa ni reserve ya barabara.
Tunaendelea kulipunguza. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kuomba kama inawezekana basi ikatumika ile ile njia, kwa sababu bado ile barabara inafikia kiwanda kile cha ngozi. Kwa hiyo na lenyewe hili ni ombi angalau tuweze kushirikiana, kwa sababu halmashauri pia wanaitegemea shamba. Unajua hawezi kuona, lakini mbegu zinazozalishwa Arusha za maharage zinaenda Kigoma, Mtwara, zinaenda Mara, zinaenda Bukoba. Kwa hiyo wana supply bila wao kuona umuhimu wa lile shamba, lina supply watu wengi sana nchini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tungeviomba serikali za wilaya zinazozunguka mashamba ya mbegu watusaidie sana yale mashamba yawe salama, na wakiona hayatumiki, sio kwamba hayataweza kuyatumia tu, hatuwezi labda leo kulitumia lote, lakini tuna uhitaji wa kesho, kwa sababu sasa hivi population imefika milioni 62 na shamba liko vile vile. Kesho na kesho kutwa population tunaambiwa mwaka 2030 tutakuwa nchi ya tatu kwa wingi wa watu Afrika. Sasa kama hatujaandaa maeneo ya uzalishaji wa mbegu, ina maana tujiandae kuwa na upungufu mkubwa wa chakula.